Hello, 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 hello. How are you, my dear viewers? I hope you're all doing well. How have you been with the previous lessons? I hope and I believe that you've been going through all the lessons, you listened carefully, and you have understood what we've learned. So far, we have learned about greetings, introductions, introducing other people. And today, guess what? Are you ready for today's lesson? Hello, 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 hello. This is what we are going to talk about today. It's the word you're going to hear very often in our today's lesson. Welcome. Karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji wangu. Nilikuwa na kufahamisha ya kwamba ninashukuru sana kwa kutembelea chaneli yangu katika siku ya leo. Je, umepitia video zilizopita? Masomo tuliyojadili ni pamoja na utambulisho, pamoja na salamu, utambulisho binafsi na utambulisho kumtambulisha mwenzako au mtu mwingine unapotaka wafahamiane. Tafadhali kama hujapitia usikose, pitia masomo yaliyopita kisha tuendelee na masomo haya yanayofuata. Mambo yanazidi kuwa moto moto. Karibu sana ndugu mtazamaji. Kabla hatujaanza somo letu la leo, naomba nikukumbushe ya kwamba kama huja subscribe, tafadhali subscribe, bonyeza pale kwenye neno subscribe, alafu bonyeza pia kengele ili kukumbushe kila ninapoposti somo jipya uweze kupata taarifa. Karibu sana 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 na asante kwa kurudi katika channel hii. Hapa ni mwendo wa kujifunza Kiingereza tu mpaka kieleweke. Karibu kama wewe ni mtazamaji kwa mara ya kwanza, hii ni channel ya watu wanaongea Kiswahili, yani Swahili speakers wanaopenda kujifunza Kiingereza. Uwe beginner, yani unaanza tangu mwanzo, uwe unafahamu kidogo, unataka kuboresha Kiingereza chako, karibu sana. Uwe unafahamu lakini unataka kufahamu zaidi, yani wewe ni inquirer, unapenda kufahamu kutoka kuna kujifunza kutoka kwa wengine, karibu sana. Hii ni channel ya wote Swahili speakers. Ndio maana unaona mwalimu mara nyingi ninatumia Kiswahili kwa sababu ninataka wote ambao wanaongea Kiswahili waelewe kinachoendelea. Karibu sana, ninaitwa Miss Debra, mwalimu wa Kiingereza. Karibu sana kwenye channel hii. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu matumizi ya neno hello. Hello tulishaitumia huko nyuma sana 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 sana, especially kwenye salamu, lakini leo tunakwenda kuiongelea katika jinsi ya tofauti. Hello ina matumizi mengine. Nafikiri unajua hata kwa Kiswahili tunaitumia sana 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 unapopiga simu. Mara nyingi unapopiga simu tunaanza na neno hello. Nilikuwa najaribu kupitia historia ya neno hili nikaona kwamba muda miaka mingi iliyopita sana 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 kuna jamaa alikuwa anaitwa Alexander Graham Bell, jamaa aliyegundua matumizi ya simu, aliyegundua simu. Yeye alikuwa anapenda sana watumiaji wa simu tunapoanza kupiga simu tutumie neno ahoy. Ahoy ni neno ambalo mara nyingi linatumika kwenye ilikuwa linatumika huko zamani kwenye mameli na nini, jinsi ya kusalimiana na ku wave kwa mtu aliyekuwa mbali, ahoy, yani kama salamu. Lakini kulikuwa na mshindani wake mmoja, yeye ndio huyu jamaa aliyogundua matumizi ya balbu, balbu hizi za mwanga za taa. Yeye alikuwa anaitwa Thomas Edison. Walikuwa wanafahamiana na walikuwa ni washindani katika eneo hilo la fani ya uvumbuzi, yani inventions. Huyu kagundua simu, huyu kagundua taa, huyu kagundua hiki, kagundua hiki. Wakawa wanalumbana. Yeye Edison alipenda sana neno hello litumike kwa sababu hello ina historia huko nyuma. Kulikuwa na neno hello, walikuwa wanalitumia sana Waingereza, baadaye ikabadilika matumizi ikawa hello. Kwa hiyo akawa anapendekeza, anasuggest, anashawishi litumike katika simu, lakini mgunduzi mwenyewe wa simu hakupenda, akawa anataka ahoy. Lakini mpaka leo tumekuja kuona kwamba Thomas Edison alishinda. Hiyo ndio historia fupi ya matumizi hello, ya matumizi ya hello. Sasa basi leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuongea kwenye simu kwa Kiingereza. Umepiga simu, mtu amepokea. Kama kawaida Kiswahili unapoanza kumpigia mtu hello, lakini sometimes nawasikia watu wanasema hello. Leo so mtu anachukua simu hello, anachukua simu simu inaita, mtu akipokea sema hello, hapana.
Hayo sio matamshi mazuri, lakini kwa sababu tunaongea Kiswahili hamna shida, unaweza ukatamka vyovyote. Hello, hello, vyote. Lakini matamshi mazuri ya Kiingereza unasema hello, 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 namna hiyo. Sasa neno hello unapoanza kuongea na simu, tuchukulie mimi ndo nimepiga simu, nimempigia rafiki yangu anaitwa Maria, si ndio? Nikachukua simu yangu nikapiga, nimeita, imeita, Maria akapokea. Naanza hello, yeye ndo anaanza of course, hello, na anamjibu hello. This is cha kwanza kabisa, kwa sababu kama ni rafiki yangu of course tutaanza mazungumzo moja kwa moja, lakini tunajifunza jinsi ambavyo unaongea na mtu ambaye labda wewe ndio umempigia na hakufahamu au wewe umfahamu au mnafahamiana vyovyote, lakini unataka kuanza na utambulisho. Kwa hiyo moja kwa moja utaanza na hello, this is Deborah here, this is Deborah here, hello, this is Deborah here. Najitambulisha kwenye simu, this is Deborah here. Nikimaanisha kwamba hello, huyu ni Deborah. Lakini kwa Kiswahili safi kabisa, tunasatima mimi ni Deborah, yani Deborah, mimi ni Deborah ninayeongea. Hello, this is Deborah, this is Deborah, mimi ni Deborah. Usiseme katika mazungumzo ya kawaida ukiwa hauko kwenye simu, of course utasema hello, I am Deborah, I am Deborah kwenye utambulisho ule wa kawaida, nadhani nakumbuka tulivyoongea. Lakini kwenye simu usiseme I am, tunasema this is, this is Deborah, this is Deborah, hello, this is Deborah, au hello, this is Deborah here, hello, ni Deborah hapa, huyu ni Deborah hapa, inamaanisha huyu anayeongea kwenye simu ni Deborah. Kuna jinsi nyingine unaweza kusema pia hello, this is Deborah speaking. Hello, this is Deborah speaking. Hizo zote ni jinsi za kujitambulisha kwenye simu. Lakini pia kuna jinsi ya kujitambulisha kwa kifupi. Baada ya kusema this is Deborah here, unaweza kusema tu hello Deborah here, hello Deborah here, au hello Deborah speaking. Hapo nimeshajitambulisha tayari. Kwa hiyo yule naye atajibu hello, this is Maria here, or Maria speaking. Unaona? Lakini pia kwa mfano labda nilianza bila kujitambulisha. Nimechukua simu nikapiga. Hello. Naye akapokea hello. Who is this? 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 Maana yake nani huyo? Ni nani huyo anayepiga simu? Ni nani huyo anayeongea? Au anaweza kuuliza hello, who's calling? Who is calling? Who is calling? Kwa kifupi unasema tu hello, who's calling? Maria anauliza who is calling? Nani anapiga simu? Kwa na mimi najibu Deborah speaking au Deborah, this is Deborah here. Deborah speaking. Labda sitaki kuongea na Maria, nataka kuongea na rafiki yake Maria anaitwa Anna. So nitauliza hello, tumeanza vizuri, hello. Akaniuliza who is this? Nikamwambia Deborah speaking or Deborah here. Akauliza, nikamwambia is Anna there? Namuuliza is Anna there? Is Anna there? Is Anna there? Anna yupo hapo? Anna yupo? Yaani kwa Kiswahili safi kabisa ni sawa sana nauliza Anna yupo? Anna yupo, lakini kwenye simu sasa lazima niseme there. There means hapo. Anna yupo hapo? Hello. Is Anna there? Kwa atanijibu yes, she's here or she's not here. Au nataka kuuliza hello, naweza kuongea na Anna? Sorry, kwanza nataka niulize ni naongea na Anna? Labda mtu amepokea simu hajajitambulisha, nataka niulize unaongea na Anna? Hello. Is this Anna? Is this Anna? Hiyo ni maana jinsi ya kwanza. Jinsi ya pili naweza kuuliza is this Anna speaking? Is this Anna speaking? Hello, is this Anna? Hello, huyu ni Anna au unaongea na Anna? Okay. So hizo ni jinsi ambazo unaweza ukapiga simu na jinsi ukamjibu mtu kwenye simu. Sawa?
Pia sasa kuna jinsi nyingine ambayo nitaka kukuambia leo. Kwa mfano labda umepiga simu halafu yule anayepokea anataka kuuliza kwamba naweza kuchukua message na unaweza kuniachia message eh? Labda nimeuliza hello, is Anna there? Ananiambia kama yupo atasema yes, yes, she is here. Can I talk to her? Naweza kuongea naye? Sema yes. Wait, wait a minute, subiri kidogo. Lakini iwapo ataniambia nimeuliza hello, is Anna there? Yeah, no, she isn't. Ananiuliza unaweza ukaacha ujumbe, can you leave a message? Can you leave a message? Au can you leave, leave ni kuacha. Unaweza kuacha ujumbe? Unaweza kuacha ujumbe. Au anaweza pia akaniuliza can I take a message? Can I take a message? Je, naweza nikamchukulia ujumbe ili akirudi ampe? Naweza kumchukulia ujumbe? Kwa hiyo hizo ndio jinsi ambazo unaweza kuwasiliana kwenye simu. Kwenye simu usiulize who is that. Who is that? No, hatuulizi who is that. Kama mtu anakupigia simu hajajitambulisha, muulize who's this? Who is this? Nani huyo? Hello, hello, who is this? Who is this? Who is this? Who, W H O. Who manake nani? Ni nani huyu? Nani anaongea? Who is that? Who is that? Nani huyo? Huyo ni huyo, that. Lakini pia unasema huyu, nani huyu? Who is this? Ninamjibu this is Deborah here. Au hello, who is speaking? Who is speaking? Nani anaongea? Ni nani huyo anaongea? Na mimi najibu this is Deborah. Au kwa kifupi tumesema baada ya kusema this is Deborah, naweza nikasema tu Deborah here. Hello, who is speaking? Deborah here au Deborah speaking. Hiyo ndo kwa kifupi kabisa ambavyo unaweza kuongea kwenye simu kwa urahisi bila maneno mengi, mkawasiliana na mtu. Jinsi ya kuanza, usiseme who is that, mambo ya kukumbuka. Hello, usiseme hello au hello. Kawaida unasema hello, hello, hello. Eh? Alafu usiseme who is, usiseme who are you? Very wrong. Tunasema who is that au who is this? Eh? Na usiseme I'm Deborah. No. Sema this is Deborah. This is Deborah. Kwa sababu kwa Kiswahili unasema hello, naongea na nani? Unaongea na Deborah hapa. Kwa hiyo Kiingereza ni hivyo hivyo. Who is this? This is Deborah here. Who is this? This is Deborah here. Is Mary there? Is Maria there? No, she isn't. Can I take a message? Yes, please tell her I'll be there soon. Is Maria there? Yes, please. Can I talk to her? Okay, wait a minute or wait for a while, subiri kidogo. Basi ndugu watazamaji wangu, nawashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa somo zuri, asante kwa usikilizaji mzuri. Ninakukaribisha tena katika somo lijalo. Usikose, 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 usikose kabisa kutembelea chaneli yangu ya Mwalimu wa Kiingereza ili uanze kujifunza mambo mengi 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 sana sana. Unaweza siku ghafla tu ukapokea simu umepigiwa na mzungu. Hata kama sio mzungu, tuseme non Swahili speaker, mtu asiyojua Kiswahili amekupigia simu, hamna haja ya kubabaika. Hello, is this Maria? No, no, this is Deborah here. Can I speak to Maria? Namwambia yes, just a minute or just a moment or just a while. Namna hiyo simple kabisa. Tumia this is au this is Deborah here au Deborah here au Deborah speaking. Bas. Asante sana, naomba niishie hapo kwa leo. Tutaendelea somo letu next time. Mpaka hapo tena, naomba nikuambie bye bye. See you next time.